Tarehe 25 mwezi wa 8, Venezuela iliendesha mchakato wa kitaifa wa kupata maoni uliowezesha wananchi katika jumuiya zao za kijamaa kuchagua miradi ya kijamii itakayopokea fedha za umma na kutekelezwa na wananchi wenyewe.
Nimekuja kushuhudia mchakato wa jamii kupiga kura kuchagua miradi ya kijamii ambayo wanataka serikali yao iweke fedha ili wao waitekeleze. Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni safari, hii ni mistari yote ni mistari ya wapiga kura, wako kwenye foleni wakielekea kufanya uchaguzi ama kuchagua mradi ambao wao wanadhani wana uhitaji zaidi kwenye jamii yao kwa wakati sasa. Kimsingi hii ni ndio maana halisi ya demokrasia shirikishi. Tumetembelea wilaya tatu toka tumefika jijini, tumekuwa Guanta, Anzoátegui penyewe na hapa Barcelona, ambapo maeneo yote tumekuta vituo vya upigaji kura ambapo wananchi wanaotoka katika jumuiya ndogo ndogo katika maeneo hayo wamekutanika kuchagua miradi hiyo. Katika kila jumuiya ama commune wanavyoita, kunakuwa na miradi saba ambayo wameipitisha katika michakato yao ya kawaida kabisa kupitia kwenye mabunge ya wananchi wakaipitisha, na katika hiyo saba leo sasa wanakwenda kuchagua mradi mmoja, ambapo huo mradi unaopita rais anawekea pesa kiasi cha dola 10,000, na wao wananchi wenyewe wanakuwa katika mchakato mzima wa utekelezaji wa mradi huo. Na mchakato huu unafanyika kila baada ya miezi 3 kwa mwaka. Kwa hiyo wanajikuta ndani ya mwaka katika jumuiya au katika jamii husika miradi mbalimbali ya kijamii imekuwa ikitekelezwa kwa manufaa ya jumuiya yenyewe. Kwa hiyo wenyewe wanapendekeza aidha tunataka kujengewa shule ama kuboresha kituo cha afya ama hospitali ama kuweka taa za barabarani au miundombinu ya maji safi na maji taka, inategemea na mahitaji ya jamii husika ni yapi, na mradi ambao wanauchagua wao ndio huo ambao rais anatia fedha unatekelezwa.
Uchaguzi huu ulishuhudiwa pia na wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali, ambapo pia walitembelea jumuiya hizo ili kujifunza katika mchakato huo wa kidemokrasia. Waangalizi hao walipata kuzungumza na meya wa manispaa ya Guanta, Bi Natalia Bello, ambaye hapa anaelezea umuhimu wa jumuiya za kijamaa katika muundo wao wa serikali.
Alcaldesa del municipio.
I am the mayor of this municipal.
Municipio Guanta.
Mimi ni meya wa manispaa ya Guanta.
Guanta.
Bueno.
Na kimsingi tunachukulia kama sisi ni serikali moja tu. Serikali kuu, serikali ya mkoa, serikali ya halmashauri na serikali ya jumuiya za kijamaa katika maeneo ya wananchi. Lakini kiuhalisia serikali ya wananchi ambayo ni jumuiya za kijamaa na halmashauri za jumuiya hizo ndio msingi mkuu wa mradi huu wa kimapinduzi. Jambo la muhimu kwetu ni kuhakikisha kwamba hizi jumuiya za kijamaa zinafanya kazi kama ilivyokusudiwa, kwa sababu zenyewe ndio zinahusika moja kwa moja na matatizo ya wananchi kwenye maeneo yao. Na ndio maana kila miradi inayopendekezwa katika halmashauri zao inatekelezwa kulingana na matakwa ya wananchi. Na wajibu wangu ni kuhakikisha kunakuwa na mazingira muhimu yanayohitajika ili kufanikisha mchakato huu wa kidemokrasia kama ulivyoainishwa katika katiba yetu. Jumuiya hii tulipo inaundwa na jumuiya ndogo ndogo 10 ndani yake. Hivyo tunazungumzia jumuiya moja kubwa ya kijamaa yenye jumuiya 10 ndogo ndogo. Na mimi naishi katika jumuiya hii. Katika manispaa hii kuna jumuiya za kijamaa 7. Hivyo mchakato huu unaendelea katika manispaa nzima. Kuna jumla ya vituo 7 katika manispaa hii na zaidi ya jumuiya za kijamaa 275 zinapiga kura siku ya leo. Kimsingi sikumbuki idadi ya michakato ya kidemokrasia ambayo tumeshakuwa nayo hadi sasa. Ukweli ni kwamba Venezuela inafuata michakato ya demokrasia halisi. Katika nchi ya kidikteta tusingeweza kufanya haya wala kuongea kwa uhuru. Ndio maana ni vyema wakati mwingine watu huko nje ambao wanaona taarifa potofu kupitia mitandao ya kijamii Wajaribu kutafuta ukweli kupitia vyanzo tofauti na watathibitisha kwamba Venezuela ni nchi ya kidemokrasia.
Kila jumuiya ya kijamaa ina meneja ambaye pia ndiyo msemaji wa jumuiya husika na msimamizi wa utekelezaji wa maamuzi ya Bunge la Wananchi. Tumsikilize meneja wa jumuiya ya kijamaa ya Guanta Bwana Manuel Castillo akieleza kwa ufupi kuhusu nafasi yake na mchakato huu.
Mi responsabilidad como ejecutivo de la comuna
My responsibility as manager of this commune
es ejecutar.
Wajibu wangu kama meneja wa jumuiya hii ya kijamaa ni kutekeleza maamuzi ya Bunge la Wananchi. Ni kama ilivyo bunge katika ngazi ya taifa, lakini hili ni bunge la wananchi ndani ya eneo letu. Hivyo bunge hilo linafanya maamuzi na meneja ndiye mtu ambaye anasimamia utekelezaji wa maamuzi hayo. Mchakato huu wa kuchagua miradi maoni unaanza kwenye halmashauri za jumuiya kupendekeza aina mbalimbali ya miradi inayoendana na mahitaji ndani ya jamii yao, na kisha miradi hiyo inakwenda katika ngazi ya jumuiya ya kijamaa. Katika jumuiya hii ambapo kuna halmashauri za jumuiya ndogo ndogo 10, kila halmashauri inachagua miradi mitatu na kupata miradi 30 ambayo inakwenda kufanyiwa maamuzi na halmashauri zote 10. Kati ya miradi hiyo 30, miradi 7 ambayo ni muhimu zaidi huchaguliwa katika ngazi ya halmashauri za jumuiya. Siku zote huwa ni miradi 7 tu ndiyo inayofika hatua ya mwisho kama hii ya leo, na kutoka katika miradi hiyo 7 watu wote watapiga kura kuchagua mradi mmoja. Baada ya hapo, Bunge la Wananchi linachagua halmashauri ya jumuiya ambayo itakwenda kutekeleza mradi huu. Tunapokea pesa tukiwa tumeshaandaa kila kinachohitajika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na kwenda kununua. Utekelezaji wa mradi ukishakamilika, tunapeleka taarifa ya fedha kwenye kitengo cha fedha pamoja na wananchi wote. Halmashauri za jumuiya za kijamaa huundwa na wanajumuiya katika eneo husika na zinakuwa na muundo wa kamati ya utendaji ambayo inajumuisha kamati zenye majukumu mbalimbali kama kamati ya elimu na utamaduni na kamati zingine kulingana na mahitaji ya jumuiya husika. Kuna vitengo vingine viwili ambacho ni kitengo cha utwara na fedha kinaundwa na wajumbe 5 na wasaidizi 5, na kingine ni kitengo cha udhibiti wa kijamii ambacho pia kina wajumbe 10. Na mwisho ni Bunge la Wananchi ambalo huundwa na wananchi wote katika jumuiya husika, na hichi ndicho chombo chenye mamlaka ya juu zaidi.
Waangalizi walivutiwa na demokrasia hii shirikishi. Miriam ni mwangalizi kutoka na kukiri Marekani, na hapa pia anakiri kwamba Venezuela imepiga hatua zaidi kwenye demokrasia kuliko hata Marekani.
Hi, my name is Miriam. I am here from New York. I'm with the
Jina langu ni Miriam. Natokea New York, Marekani, katika vuguvugu la vijana wa Kipalestina. Ni heshima kwangu kuwa hapa kushuhudia mchakato huu wa uchaguzi ambapo tunaona watu katika jumuiya zao za kijamaa wakipata nafasi ya kuamua juu ya mradi wanaotaka ili kujiletea maendeleo katika maeneo yao kwa mikono yao wenyewe. Inapendeza sana kuona demokrasia halisi katika vitendo, kuona nguvu ya umma katika sanduku la kura, lakini pia katika kituo cha jumuiya tulichotembelea na kuona miradi ya kituo cha afya pamoja na shule. Inapendeza sana kushuhudia nguvu ya umma na matokeo iliyonayo kwa watu na maana halisi ya kuwa na demokrasia. Natokea Marekani ambapo inasemekana kuna demokrasia, lakini sio demokrasia halisi. Kwa mfano hapa watu wanaweza kuchagua mradi wa kuboresha kituo cha afya na kupata huduma bure za afya kama haki yao, jambo ambalo hatuna nchini Marekani. Ni taifa linalodhaniwa kuwa tajiri, ila ni dola la kibeberu lililoiwekea nchi hii vikwazo vya kinyama. Lakini Venezuela imeendelea na mchakato wake wa kimapinduzi na imefanikiwa kuwa na michakato halisi ya demokrasia, kuboresha maisha ya watu wake na kurejesha mamlaka kamili kwa wananchi wake kupitia jumuiya zao za kijamaa.
Kiujumla, wananchi wa Venezuela wanajivunia kuwa sehemu ya mchakato huu wa demokrasia na wanataka ulimwengu mzima utambue ya kwamba wataendelea kuyalinda mapinduzi ya Bolivar.
Tengo trabajando.
I have been working.
Nimefanya kazi na serikali katika miradi ya aina hii tangu wakati naishi Anzoátegui. Tulikuwa tukipambana kudumisha amani, mshikamano na usawa kwa ajili ya watoto wetu. Na hii serikali ya kimapinduzi ndiyo iliyotugeukia na kutupa nafasi ya kushiriki kwenye maamuzi. Wametujali kama binadamu na kutupa kipaumbele kuliko vitu vyote. Kama watu wa Venezuela, tuna furaha kwa sababu tumepewa kipaumbele dhidi ya vitu vyote, kwa sababu tumeinuliwa na kuwa sehemu ya serikali na hatupo chini. Ninapozungumzia amani, namaanisha amani na ukarimu wa watu wetu. Tunawapenda wananchi wa nchi zote kwa sababu kiuhalisia sisi ni watu wa amani na mshikamano. Vile vile tunashukuru kwamba ninyi hamtoki hapa na mtapeleka taarifa za uhakika zenye ukweli kote duniani. Sisi hatupo vitani. Ukitembea katika nchi hii kila kona utaona sisi ni watu wa amani. Sisi ni ndugu na tunampa mkono kila mtu. Tunapendana na kukumbatiana kama ndugu. Ningependa ufahamishe ulimwengu. Nataka neno hili liende ulimwenguni pote na wapate taarifa sahihi kwamba tuna amani. Ni jambo zuri kwamba mnatusaidia kupeleka habari za kweli. Asanteni sana, kwa sababu mapambano yetu makubwa kama nchi ni pamoja na kuhakikisha kwamba ulimwengu mzima unapata taarifa sahihi.
Que el mundo entero sepa cómo Venezuela.
Tunataka ulimwengu mzima ujue jinsi gani Venezuela inavyojenga demokrasia. Demokrasia yenye uamuzi ambapo meya, rais pamoja na watu wote wanafanya kazi pamoja. Nadhani ni Venezuela pekee mtaweza kuliona hilo. Leo kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni tutakuwa tunachagua miradi yetu ya kijamii. Na huu ni uchaguzi kama chaguzi nyingine. Na tunajivunia kuwa sehemu ya hili na kuunga mkono mapinduzi yetu kwa sababu tuna demokrasia ya kweli ambapo watu hawachagui tu viongozi bali pia wanachagua miradi yenye maendeleo yao. Mungu awabariki sana.